Mimi sikujui, it's my first time to see you. But I see dreams, dreams, dreams. Mpaka unakuwa unashangaa what is happening. Eh? Am I speaking something which is really or dreams? Mpaka zinakutatiza. Mpaka unakuta most of the things hata ukifanya haziendelei. Are you married? Do you know why? Spiritual husbands, they have to take control. Ni kweli ama ni uongo? Spiritual husbands zime take control, ndio maana zime block marriage yako. Kupata mume ni ngumu, na si kwamba they don't come, but wale wanaokuja, some people are married, ndio wanako approach. Kama nasema uongo? People who are married ndio wanako approach, lakini just brothers hawana haja na wewe. Married people ili wa distract life yako kukuchezea. Simama hapa hivi na kuombea neema, alafu nataka uokoke kwanza. Nimeita watu kuokoka, lakini umekataa kuja. Kwa nini? Hmm? Mbona hukuja kuokoka, eh? Unajua kwa nini nasema mbona hujaokoka? Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna kurudi nyuma. Unajua, sitaki kusema nini kikurudisha. Hiyo ni siri yako na Mungu, na mimi nimefunuliwa sana. Umesikia? Sasa uko tayari kurudi kwa Mungu kabisa? Inua mikono yako chini, sema: Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kitabu cha dhambi, niandike kitabu cha uzima. Marine spirit na ufalme wa giza uniondoke. Jesus mighty name. Your spirit ya marine power. In Jesus. Kwata kwenda wapi? Uko kwa taka kufly uende wapi? Canada. Kufanya nini? Your friend, your man, ama your chali. Eh? Your chali. Uwe. By fire by fire. Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? I have the reason. You wanted to fly Canada. Umeanza lini na huyu chali? Sijui ni chali, sijui ni friend, sijui ni boyfriend. Last year. Hujai muona? Umekutana naye face to face hapa Kenya, akakwambia uende huko. Uko serious? Anakwambia uende huko. Uko una believe kwamba is it real? Maana you have a doubt, hata wewe mwenyewe uko na doubt. Ni kweli umekubali invitation but you have a doubt. Kama nasema uongo? Uko na doubt kumuhusu. Ni kweli umekubali invitation lakini you have a doubt. Wow, hapa ni kibarua. Go deeper. Google. Sawa, kitu nitakusaidia, the will of God is the best. The will of God is the best. Kwa sababu nikikuombea kile unataka wewe inaweza kuwa it's the will of God. Umenisikia? But I'll pray for you, the will of God is the best. Kwa nini unamdoubt?
Doubt sana.
E, una doubt, si ndio hivyo nasema? Kwa nini? Ni kama unaona mambo mengi anaongeaga, some things are not true, ama ndo nini?
Ni familia yake.
Inaongea sana, uongo mwingi. Is it true?
Ni kama hataki aende.
Hataki uende kwao. Kwa sababu gani? Father, your will be done. Najaribu kugoogle lakini sioni kitu, sitasema kitu ambaye sijaona, but what mapenzi ya Mungu yatendeke kwako. Kitu utafanya, rudi kwa Mungu vizuri sasa, kwa sababu hatima yako shetani ameikula. Kwa hiyo Naona kitu kama simu hivi kitambo, lakini si leo, si karibuni, before huyu Mkanada, sijui ni Mkanada ama nini. Naona simu afu naona communication, lakini communication naona nywele ni kama ya Kiarabu, kama ya Kizunguzungu Kiarabu hivi, lakini this is a man. Who is this? Ni mwanamume, lakini naona na nywele kama za kizungu kizungu.
Yeah, mtu
Nani huyu?
huyu Mkanada.
Eh? Communication kwa simu.
Iko lakini si siku hizi haiko sana.
Huyu ni mwingine huyu,
No, huyu Mkanada.
na huyu ni kitambo before huyu.
Oh,
Mi nasema before huyu Mkanada, naona simu alafu mtu ana nywele ya kizungu kizungu hivi.
Yeah. Before kulikuwa na Mgerman.
Sasa hivyo naona simu, jamani, jamani, iliendaje? Iliisha tu hivyo. Unaona vile inaisha hivyo, ndio pia hii vile vile kwako ina slow ikaisha, ndio hii ya Canada imeanza ina slow. Unasikia? Unasikia? Vile vile ile German ilikuwa inafanyika, ndio hii ndio inafanyika, inaanza tu polepole kuisha. Ni kweli ama ni uongo? Hivyo hivyo ulianza, ndio hivyo hivyo ndio inakuja. Na ni nini kinasababisha hii marine spirit? Kwa sababu zile spiritual husband zikija kwako ndio zina cut off every kind of relationship ambayo utakuwa nayo. Sasa that's why nikakwambia rudi kwa Mungu, udeal na hizi foundations. Zikishaondoka kwako, breakthrough itaanza kuonekana. In fact, kama ungelikuwa umejua mwanzo, sasa ungekuwa uishi Kenya, ungekuwa unaishi Germany, wacha hata Canada. Canada ilikuja kwa sababu gani? Hii Germany imefeli. Sasa wacha nini? Ile kupoza roho. Kama nasema uongo? Kupoza roho, uko unapoza lakini sio the will. By fire by thunder. I wish ungekuwa umejua mara ya kwanza, kwa sababu this man German ndio ilikuwa ni divine this man, lakini kuna mtu uli expose kwake, rafiki ulimexpose ukamwambia, "You see my chali, you see my hubby." Uli expose ukasema, "You see my hubby," na akajifanya, "Wow, he's handsome." Si alisema hivyo? Unajua ni nani alisema hivyo katika wale marafiki zako?
Almost wote walikuwa wanasema.
"He's handsome." Kumbe wanasema you will never cross there. Hakujua vile iliisha tu pole pole tu, no communication, kupiga no communication. Namba yake uko nayo sasa? Uko nayo? Do you believe nikikuombea Mungu atafanya kitu? Maana this is a divine. I'm telling you. Mimi sikujui na simjui kwa nini Mungu ananionyesha kwa simu kuna mtu amevaa ana nywele za kizungu kizungu. Kando nikakwambia before Canada. Huyo wa Canada ni by the way. Na ndio maana una doubt. Na ndio maana ni mtu saa zingine hata akikwambia kitu anaweza kwambia I'll call you, hakoli mpaka wewe utafute. Maana sema uongo? Akikwambia nitakupigia hapigi mpaka wewe upige wewe. You're just unafanya una ile unajishindilia kwake, lakini hata wewe mwenyewe unajua it's not the right. Ni ile tu unataka kupoze roho, lakini Mungu atakusaidia. I'll pray for you. Mungu atakusaidia, lakini rudi kwa Mungu, uvunje hiyo misingi. Hizi roho za marine power ndo zimefunga mambo yako yote. Unaona vile naongea na huyu, ndivyo hivyo. Kuna watu wengine wanafunguliwa ndoa zao, jamii zao, watoto wao wataolewa. In the name of hata wale ambao mtasema Mungu atawasaidia in the name of Jesus. Umenisikia sasa? Yeah. So mimi sitaki kukwambia Canada sio, lakini mimi nakwambia the will of God is the best. Number two, kama you still love Germany na you are believing God can intervene, things will happen. Kwa sababu mimi naona tu na this man kwanza, in fact kwanza alikupenda sana. I promised you a lot of things. Kama nasema uongo, alikupromise mambo mengi sana na alikupromise life heaven on earth. Wow, semeni amina. Hiyo pia jana kumwambia heaven on earth, yaani unaishi mbinguni lakini uko duniani maisha. Na si kwamba si mtu mdogo, ni mtu ambaye ako na pesa. This brother, she's wealth, ako wealth. Ama nasema uongo? Ako very well, lakini kuna kitu kimoja kiko weak na yeye. He is wealth but he is stingy. Am I right? He is wealth but he is stingy. Kutoa by fire by thunder. Lakini Canada haiko stingy. Hayuko stingy Canada. Lakini Germany, German ndugu stingy. Sasa but ni stingy kwa sababu gani? Kwa sababu haja kumarry, hakuwa amekuoa. Lakini siku angekuoa, kila alikuwa anasema ni kweli, lakini mawazo yake yaliyeko ni kama ni wale wa ni watu, ndio maana akadilio. Acha kupush, acha kupush promises. Umeelewa kile nasema? Acha kupush promises, maana hiyo itakuharibia. Umeelewa nikisema hivyo ama nimenena kwa fumbo? Nimenena kwa fumbo, hujaelewa? Hii si ni yako eh? Nimekuahidi ni yako, na uende ubadilishe Biblia, wache mchezo wewe. Hii si Biblia mtu ameokoka wewe. Wewe. Hebu simama kwanza, inua mikono juu, inua kwa Bwana, sema nisamehewe na hii Biblia mbaya mbaya hivi. Wewe ameishika hivi, unaweza fikiri ni kitabu cha mganga. Wewe acha mchezo. Command uende ukanunue Biblia mpya in Jesus name. Sema amen. Na Jumapili nikuone na Biblia mpya. Sasa nasema hivi, simu yako hii nitakupatia. Au sasa anza kuidai. Anza kudai, nipatie ile kitu uliniahidi. Unaanza kuelewa. Unaanza kuelewa ni nini hiyo kilifanya. Umeanza kuelewa vile nasema. Yeah? Don't push promises. Akikupromise acha afanye mwenyewe. Acha kupush. Itakuharibia. Na wale mko hapa mkiahidiwa vitu, acha kukumbusha watu. Wandugu hawakumbushwagi vitu. Akikwambia nitakununulia plot, acha kumsumbua na ile plot, na ile plot, atachoka na wewe. Ataona kumbe uko kwa sababu ya plot. Umenielewa? Sasa don't push promises. Mungu atakusaidia. Naomba tutoe sadaka zetu.